But tukitoka hapo, did you used to watch Tahidi High?
Yeah, I used to watch Tahidi High. Grew up nikiwatch kipindi it was every Tuesday.
Yeah.
Ilikuwa inakuja pale Citizen.
Okay. Kulikuwa na hii story, former Tahidi High actor Bilal Wanjau dies. So ilikuwa ni December 4th. Oh damn, hiyo December 4th inakuwaga ni birthday ya watu kadhaa. Best yetu Muki Gerang, Jay-Z, Master S, najua hivyo?
Oh, okay. Oh, wow.
Hizo ni raya zote za December 4th, man.
Ah. Ah, niko na kazini yangu. Happy birthday KK. Ni leo.
So happy birthday Muki Gerang, man.
Ah.
Yeah, man.
Yeah.
Oh, okay. Happy birthday. Freaky Mojo.
Inakuwaga December 4th. Yes. Inakuwaga December 4th. Yeah, so uboy alidie, alafu inasemekana ni due to diabetes complications.
Yes.
Kakisema, yeah. So this is him.
Eh, manze hata kuna vitu kadhaa pia ame act apart from Tahidi High. There was a very, I think, famous ad alifanyanga. I can't remember the name.
Oh, pia kulikuwa kwa Njoro wa Uba.
Yeah, na
I think pia
Okay.
alikuwa anatoa pia marole za karao sana. Because of yes.
Okay.
kana ka OCS. Diabetes is a
Of 2025 has been a year of death. Am I the one who feels that way? I feel like 2025 imekuwa, 'cause mi nilishtuka sana kujua Chebukati died this year. Najua, like if you'd asked me, I'd have said Chebukati died last year.
Chebukati died kitambo.
So when you think of Chebukati, think of Raila, think of who else? Like a lot of people wamededi mwaka, si ndio?
Dead, hii mwaka nayo harvesting has happened.
Yeah.
Yeah.
I think there is even another actor apart from huyu.
Nani, what is his name? Alikuwa Makutano Junction.
Yeah, pia ni this year, si ndio? This year it's been a tricky year, man.
Nimesahau jina yake.
Like 2025 has been the year of,
Yeah. Oh, hata nani KK mwenyewe.
yes, KK mwenyewe.
Oh, the comedian.
We hosted him here. We had him here.
Ah, yeah.
And I think that was the one that enye maybe we've never lost
Mtu
Yes.
msee tusha interview.
mwingine.
Si ndio? Yeah. So alikuja hapa kabonga about
Ngoja. What date was it and when did you host him?
Unaogopa? Unashindwa ka ilikuwa December 4th last
Na usijali
Unajua December 4th.
year.
Cheki msiposti hii nini? Ngojeni nitarudi tena December 12.
Sijali yako ni homa tu.
Wacha niangalie hiyo yako hiyo.
KK ilikuwa wewe. Hebu angalia by the way.
Wacha niangalie.
Cause yeah, he was, yes.
But ilikuwa in the heat of protests. So this has to be last
Around June hapo.
Who else?
year.
Someone else. Nani ule boy wa Sailors Gang?
Oh yeah.
Yes.
That
Juicy pia.
Boy wa Sailors Gang, yes.
horrible accident, yes.
Yeah.
Yeah. This year we have lost
So
Nani
quite.
yeah, usijali jo, ilikuwa 22nd of June 2024.
Ah, okay.
yeah.
I think that is a
That's when tulimhost.
Yeah. Damn.
may they rest in peace. Manze, hii mwaka nao we have lost.
Yeah, imekuwa ni mwaka ingine ya ajab, man.
Yeah.
Yeah.
Alafu kitu waga sad tu ni like life continues. Unajua hiyo?
Yeah.
Manze, hiyo ndio inakuwa the saddest part because if you are not like very tight, mtaiongelea 1, 2, 3 days then your life, but wase wako close wataifeel.
Wow. 'Cause yeah, nani, if I asked you how many months have passed since he passed away, unaweza sema how many months?
Who?
Okay.
Is it 3 months?
It's 5 months. Me gonna expect it's even more.
Yeah.
It seems like a long time ago because I think a lot of stuff have happened after that.
Yeah. After, yeah.
Hiyo yake, time frame yake niko na because Obina was involved with him hiyo time na pia hii time ingine ya Boys wa Sailors. So namuona in both. Namuona in both na zilikuwa recent.
Oh, okay. Boy wa Sailors ilikuwa when?
Was it 2 months ago?
'Cause pia nani, the worst, ule mse go through the worst ni nani?
But nani pia,
Kimani Mbugua. 'Cause Kimani died, was it the
yeah.
Oh.
same day as Raila?
Yeah, it's
So no
Yeah, it was the same
October 15.
one remembers him.
day.
October 15.
No one remembers. It's the same thing Musa Magaji Alia. Alia alidedisuka leo ama jana. Alafu Osama bin Laden akamwa ni 9/11.
Alafu na ile kukanukisha.
Si wote tulisahau. Tulisahau Alia.
Tunakumbukanga 9/11. So wakienda kunini anniversary yake wako, but unajua kuna watu wengine wa Twins Tower. Ngojeni anniversary yenu.
Yeah.
Yeah, so kuna kuka na Alia.
But there's, yeah, kuna a specific reason yenye mwafa nakumbukanga nini death ya Aaliyah.
Sikia ufala jo.
Eh. Uh-huh.
Nikiwa mbele ya Nelly, I'm a very respectable citizen.
Eh.
Ila yeye anataka kunichomea.
Mwafa alikuwa na go through a hard time.
Yeah, nilikuwa nataka kunichomea, nilikuwa nasema as tukiwa teenage kids.
Literally.
Akikumbuka Aaliyah analia.
Yes.
Mama alikuwa anaulizwa nini? Yaani connection yake na 9/11 watu walikuwa na understand.
Yeah. Yeah, tukiwa teenage, musema hivi, tukiwa teenage kids, yes?
But sasa ilikuwa
What used to happen is we used to watch TV to see these two superstars, sindio? Alafu ilikuwaga ni TV ya black and white and what, so these girls just looked gorgeous. And those days when we were teenage kids, what we do is you use the memory ile umeona, unaenda home alafu unajisaidia, if you know what I mean. So ndio na so hiyo nilimwambia, like two of my favorites was Aaliyah and Left Eye, and they both Left Eye and I.
You relieve yourself. Through plane crash.
Bombo clash.
Yeah, what an
Ni accidents. So moja ilikuwa
accident.
Accident.
plane crash, Aaliyah, au mwingine ilikuwa an accident in Honduras. Ulikuwa unafanya nini Honduras? Do you know Left Eye?
Mm-mm.
TLC.
Maybe nikiona picha yake. Aaliyah namjua, but I left eye
Yeah, damn,
TLC.
sijui.
na deal na watu wa young hapa tu.
Don't go chasing waterfalls.
Ah,
Yeah.
The girl who used to rap.
oh, nimemuona eh.
Nini, I think unamjua kwa Never Be the Same Again.
Left Eye.
Dun, da, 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 never be the same.
Ah, ah, ah. I can see the nini, the face.
The girl now. Yes. My ex wa mwafwa.
Acha nimuonyeshe jo. So alidedi, so mse upendaga sana kuni enjoy juu ya.
So he has never been the same again.
Yeah. So this was Left Eye.
Ah, Left Eye.
So Left Eye, Left Eye and I.
Yeah.
Ah, pole sana mwaf manze.
But nilinyongaga na siwezi, I'm not even ashamed. She was still alive. See, I'm not a necrophiliac.
Yeah.
So ulikuwa unachukia nani?
Yeah.
Anaitwa nani? Kesi yake venye ilitokea Alkeri vibaya sana.
R. Kelly sikuwa nataka story yake.
Yeah, mazi.
So is Aaliyah. Sikuwa nataka story ya R. Kelly.
15, man.
Yeah.
Yeah.
So yeah.
That was terrible.
But kwanza nini, talking of actors, there's this girl who I think is one of the best actors hapa Kenya. I don't even know her name. I've seen her in two skits and I think she's hilarious. Like the way she plays these roles, eh? Acha nitafute kaa nitaona hiyo skit. There's a skit that was posted, ilipostiwa leo. And yeah, by the time tuna shoot that is, I don't know if I shared it. Found that skit to be hilarious. So what the girl does is she yeuaga ni kama like ka sponsor wa machali. So hii skit inaitwa Kwani Hutaki Rent.
Oh, mazijo.
Let's just watch part of it.
Ah.
Kwani uko wapi?
Niko hapa.
Aya, harakisha. Kuja hapa. Nini unachukua kiti unapeleka wapi? Kuja kaa hapa kando yangu. Kwani unaniogopa? Mambo nume. Hey, umepotea nini mbaya? Kwani mgonjwa?
I'm ticklish.
Hebu kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa hivi. Waiter, utakula nini? Suongee.
Mchele.
Mchele mwanaume. Waiter, mletee ugali na ile ugali ya red na nini na mrenda.
Yes.
Leo nataka nifanyie kazi nzuri.
Okay. Utakunywa kitu?
Atakunywa tu maji baridi. Lakini si baridi sana, asishikwe na pneumonia. Suongee. Nini nini?
Sawa sawa. Kuna Del Monte.
Utalipa.
Unataka juice? Hmm?
Hapana, hiyo itampatia sugar rush. So, wacha tu akunywe maji. Aya. Sasa, nilikuwa nataka tu nini? Nataka tumalize hapa. Kaa hivi. Feel free. Ni nini?
How good is this girl?
Mazi.
Ati anaitwa nani? I think I've not seen her.
I don't even know her name, but yes, like she's so good, because this is the second skit nimepata where she takes control.
Phantom ama hiyo ni mtu amempost. Mm.
Like it's her and a dude, and she's so convincing, because kuna kuwagana there sometimes I muonaga skits hapa Kenya. I don't know if you feel the same, where you feel like there's been overacting. With her, I never feel
It's the same story.
Yeah.
an overact. I feel like it's, yeah.
You feel your manhood is attacked.
I can't feel the camera. We should notice, I don't know kanyuaga na hiyo, where if you're watching a movie, you can feel the camera in the room.
Yeah. You can feel the crew.
Yeah, unaweza feel crew. Udem sifeeligi hivyo, because this is the second skit nimecheki yake.
I saw that one mpaka nikadhani,
She has it.
achana sisi, achana sisi, ati siuongee. Wacheza hiyo inakumaliza tu nini yako yote, uhuni wako.
Kwanza patili mama ati kwani hutaki rent?
Ati kwani hutaki rent shit.
Sikelekile, nataka rent. So, wewe unaweza lipia mtu rent in Nairobi? By mtu namaanisha mwanaume.
Yeah, akinipea do naweza mdepositia.
Oh shit. Si mapenzi.
Eh?
Mapenzi hezi taka ufanye.
Mapenzi na landlord unaingilia wapi?
Si amekufanyia mapenzi mzuri mpaka unaenda on stage uko like, today I have two shows. Yeah, after Laugh Bar I have to go to West. Like haraka haraka unatafutia mtu rent, hawezi?
Yeah.
Natafutia mtu rent. Mtu naweza tafutia rent tu ni landlord.
Mm.
Mwanaume itakuwa tricky.
Mm.
Yeah, na you could take control. Have you ever been?
Ah, kutake control iko sawa.
Mm.
Na pesa yake kwanza. Ah.
Okay.
Kutake control iko sawa, lakini hapo kwa kulipa.
Hapo that's where you remember you're a woman.
Kuweka mtu, kuweka mwanaume. See, that's what you're asking.
Yeah.
Nipate Patelo. Nikuwe the D.
Mm.
Hawezi kuwa hivyo.
Sina hiyo nguvu ya kuwa na the D.
Mm.
You just want the D. Okay. Sa, but wacha tumalizie hii part ya kwani hutaki rent. Hiyo part ilinimaliza. Alafu msee kwa zile place anauliza hii raya juu ya rent, pia hii raya ilinimaliza na what is that talking about?
Shida yako ni gani? Ulikuja hapo kuniaibisha. Alafu angalia kila mtu hapa anatuangalia. Kama hutaki kukua kwa hii relationship ungekaa nyumbani. Hmm? Ushalipa rent. Na mbona unajifanya hivi? Kwani hutaki rent?
Nataka.
Alafu
Waliongeza pesa ya garbage.
ni sawa, lakini kama hutaki rent, na mbona unajifanya jifanya hivi?
Nataka. I'm shy.
Fanya hivi, enda pale kwa gari uniletee hiyo nini, hiyo mafuta ako kadogo uniletee. Harakisha.
Sijakula.
Si ni sawa, chakula inakuja. Harakisha, kuja nikuguze kidogo. Kuja.
Watu wananiona.
Hutaki rent.
Watu wananiona.
Hapo mwisho hata yeye mwenyewe alicheka.
Ali break.
Kwani hutaki rent?
Hataki rent.
Mi sijailipiwa rent Nairobi jo.
Ati pia garbage.
I don't think I've lived enough.
Manzi.
Sijailipiwa rent Nairobi because I've heard stories of girls who actually pay rent. Hata majuzi tulikuwa hapa na Queen Gathoni. You know Queen Gathoni? She was telling us she used to pay bills.
Kwanza kwanza nini, congrats on
Unajua hivyo?
Mm.
our show.
She used to pay bills and that dude would still whoop her.
Ah, unalipia mtu rent na bado nakupiga kwa hiyo nyumba.
Yeah. Bado alikuwa anampiga jo.
Mm.
Yeah.
Nalipia boxing square.
So alafu I saw her allegedly saying the way she talked about her story hapa, he posted about it.
Boxing ring. Mm.
So I think he posted that dem kama haja move on after 12 years jo anahitaji maombi. I think that, and therefore the way she went to mic check tena, I think after that now he made threats. I don't know, allegedly.
Mm.
Of course I don't know who the dude is. I hope Siraya tunajuana.
Sasa ni yeye basi haja move on because he's watching the stories and whatever. Si
Yeah.
Mm.
pia ya heal.
Mm.
Yeah, but huyu dem alikuwa anasema hivyo, she'd go to work. So at some point she was the one who was paying the bills. And yeah, he was that insecure that if she talked to a man, so ingekuwa kama wewe, Raina kuja kwa show inatafuta nani anacheka. Chiki kuna chali anacheka. Ah, iko like wewe.
Bare.
Kisha maliza show iko like, ja
Alafu naenda nyumbani.
Niko unacheka.
Nelly.
Mbona wanaume wanacheka kwa hizo mashoes zako?
Acheki like kuna kuwaga na very insecure dudes out here. Like that's a certain level
Yeah.
Those are weak men.
of insecurity that I don't understand. I don't even understand how that works, but Iko Nini ni the festive season, so wacha nikuulize jo, hii time yote umekuwa ukisikia mwafa anasema Lemfi, Lemfi, Lemfi. Usha try Lemfi? Kama huja try, baki umejua kuwa Lemfi iko na the most competitive exchange rates, alafu pia unaweza baki umepay directly kwa paybill na till numbers zile ziko Kenya. Alafu pia unaweza baki umesend ama umereceive do, whether uko US, uko UK, uko Canada ama uko UAE. So nangoja nini? Changamka, tumia promo code EKONENE, alafu utabaki umepata pia a $20 sign up reward on your first $50 transaction. So nangoja nini? Changamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.